Na ulichukuliaje pale ambapo video ya Cheche ilivyopotea mtandaoni baada ya jamaa kufaili strike kwamba kama anadai copyright?
Nilishtuka, lakini uzuri niliuliza kwenye kitengo husika WCB kazini pale. Kwa hiyo nilivyoulizwa wananiambia everything is under control, kwa hiyo nikawa nasubiria tu irudi, na yani baada ya kuongea na wao ndo hofu ikapotea. Yeah.
Yeah. Na ukiangalia mpaka sasa, ukiangalia kwenye jamii yako, unajaribu kuona inakuelewa kile kitu ambacho nakifanya?
Yeah, so far kwanza ukiachilia tu jamii yangu, nashukuru Mungu nimeweza kugusa kila mtu kwa upande wake, kwa namna yake. Nakutana na wamama, wao wananipenda mpaka watoto zao, mpaka yani wadada zao wa kazi, yani kila mtu napoenda siwezi kukosa generation fulani ambao wanapenda kazi zangu. Kwa hiko namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nikimtazama Yemi Alade na nikikutazama wewe, huwa naona kama kuna features mnakaribiana. Na wewe ni msanii ambaye umeingia lebo kubwa sana Afrika. Kwa maana kwamba kwa saizi ukisema wasanii wakubwa Tanzania wanaofanya vizuri, kwa sisi ambao tuko kwenye industry tunavyoona, unaona hii ni moja ya lebo ambayo ina msanii ambaye ni mkubwa sana. Sasa unaonaje mara kwanza unaingia kwenye lebo kubwa alafu ile strike yako, japokuwa upo kwenye mziki muda, umeenda kwenye mashindano Nigeria, umeenda umerudi, lakini ile strike force ya kwako ya kuingia tu kwenye miezi 5 alafu unaona da, bwana, unaonaje hiyo kwanza? Nataka nione unasemaje wewe.
Inaogopesha kidogo kwa sababu spidi imekuwa kubwa sana, lakini kikubwa ni kumshukuru Mungu kwa sababu mimi nimefanyia kazi career yangu muda mrefu na nimetaka kuwa hivi muda mrefu. Kwa hiyo sasa hivi mimi namshukuru tu Mungu kwamba amenipatia na mimi nafasi ya kuonekana. Kuwa kwenye lebo kubwa kuna changamoto. Changamoto ni kukeep up na ile speed ya lebo yako, kama tunavyojua WCB moja kati ya lebo kubwa Afrika. So ile drive ya kufanya kazi inakuwepo kwenye speed kila siku. Hakuna muda wa kupumzika, hakuna muda wa kupoa. Lakini kwa upande wa mashabiki wamenionyesha kwa mapokezi yao, wamenionyesha kwamba I really don't need to rest. Inabidi nifanye kazi zaidi ili niende na hii speed walionipokelea. Yeah.
Unajionaje sasa Afrika? Unajua tukisema Tanzania siku hizi mimi nikiangalia mziki sizungumzi sana Tanzania kwa sababu naona sisi tumeikamata Afrika Mashariki kwenye mziki. Na ukienda Rwanda, ukienda Burundi, mara nyingi nikifika kule huwa naona ile hali halisi.
Really?
Yeah, unaonaje sasa kwamba wewe ukubwa wako kutoka Tanzania, Afrika Mashariki, kuiendea Afrika, kuitawala Afrika?
Wajua kila kitu ni hatua. Ndani ya miezi 5 huwezi kufanikiwa kufanya kila kitu. Lakini natumai kwa sababu Mwenyezi Mungu akitupa uhai na muda, nadhani kazi zinazofuata zitanisaidia zaidi kwenda Afrika. Kama juzi, kama wiki iliyopita baada ya kuachia Cheche nimepata interview za iTunes, umenielewa, Apple Music. Mimi nadhani hizo ni moja kati ya step za kunifanya nionekane huko nje. Yeah.
Umezungumza kuhusiana na issue ya iTunes hivi karibuni, nimeona wewe uko moja kati ya nominee wa Afrima. It's not a case kwangu, lakini naona zile talk talk back kwamba why zuchu, why not other? Yani kwa nini ni Zuchu na si mtu mwingine? Hii kwako unaipokeaje ama unaipa kipimo gani?
Kwanza others pia wapo. Majority ya Watanzania wasanii wa kike wakubwa wameingia kwenye tuzo za Afrima. Kwa hiyo sijaingia peke yangu. Lakini kwa nini mimi? Nadhani mapokezi Watanzania ndo wamefanya mimi niwepo pale. Kwa sababu I feel like kwenye mapokezi yangu naipata bahati ya sio tu kukua kispidi ya kujulikana, lakini pia numbers ambazo zimeniwezesha mimi kuwepo kwenye tuzo kubwa kama za Afrima. Kwa hiyo the question is not why zuchu, the question is we have zuchu, the thing is we have zuchu in Afrima and vote for her, that's it.
Kuna case pia kwamba watu wanazungumza hii category kumstahili labda hii. Unajua eh? How do you feel kwamba watu wanakurate, kwamba wanakurate lakini umeshakuwa rated?
I don't feel anyhow kwa sababu wenye tuzo wao ndo wanajua nani anastahili category, nani ambaye hastahili. Kwa hiyo mpaka nimewekwa pale, I feel like somehow nastahili, so sijisikii vibaya kwa sababu mtu binafsi ameamua kuzungumza. Like, yeah.
Wasanii wengi wamekuwa wamefanya interview na iTunes na umedokeza kuhusiana na biashara ambazo zinaonekana zinakuja mbele yako. Kwa mafanikio ulionayo tayari mimi nakuona ni mkubwa. Siangalii muda ambao upo kwenye game kwa sababu nimejaribu kupita nikijaribu kuangalia naona tunasema rasmi miezi 5, si ndio? Miezi kadhaa.
Miezi 5.
Lakini we know back then kwamba ulikuwepo kwa watu ambao wanafuatilia muziki tulikuwa na kusikia sikia.
Lakini sikuwa najulikana.
Tumekusikia wakati unaenda kushindana, tunajua na watu ambao tuko kwenye industry. Then sasa unaonaje kwamba saizi tutegemee ma billboard manini manini?
Inshallah, kila kitu ni hatua, unajua. Huwezi kuanza tu moja kwa moja ukawa puu, umeelewa. Lakini mi naifuata career yangu kutokana na hatua inazonipa. Nikipata billboard kesho, basi itakuwa nimeandikiwa kupata billboard kesho, lakini haimaanishi kwamba sitofanya kazi kwa bidii ili nisiipate. Umeelewa? Kwa hiyo mi nasema muda na kufanya kazi kwa juhudi ndio vitakavyotupa majibu yote hayo kwa muda huo unaofuata.
Haiwezekani. Zuchu na Diamond kuna kitu hapa. Hiyo ndo swali la watu wengi, ukaribu wewe na bosi wako ukoje?
Sawa.
Swali ambalo la watu wengi sana.
Ukaribu ni wa kawaida. Nadhani Diamond sio msichana wa kwanza mimi amefanya naye video. Kwa we say kila msichana aliokuwepo naye kwenye video ni mwanamke wake. Mi pia nimefanya EP yangu ina nyimbo 7. Kwenye zile nyimbo 7 nimefanya video za nyimbo 6. Kwenye kila video, kwenye nyimbo 6 hizo, nyimbo 5 nime act na wanaume. I was hugging them and jumping on them. Ina maana pia ni mabwana zangu. No, it's just people. People talk and ujue huwezi kubishana na kila mtu. Kila mtu anatafutaga sababu ya kuongea kwenye kitu. Kwa sababu kama umenotice tangu video za kwanza zinatoka, mtu hawezi kukosa cha kuzungumza kwenye wakati huo. Ile litawachoma ni wimbo wa kimapenzi. Kama ilivyo kwa msanii yoyote yule akiimba na mwanamme, nyimbo ya kimapenzi zinakuwepo scene za kimapenzi. Hakuna chochote kinachoendelea.
Chapter closed.
Yeah, chapter closed. And I've said it so many times kiasi nishachoka.
Haiwezekani. Zuchu na Diamond kuna kitu hapa. Hiyo ndo swali la watu wengi, ukaribu wewe na bosi wako ukoje?
Sawa.
Swali ambalo la watu wengi sana.
Ukaribu ni wa kawaida. Nadhani Diamond sio msichana wa kwanza mimi amefanya naye video. Kwa we say kila msichana aliokuwepo naye kwenye video ni mwanamke wake. Mi pia nimefanya EP yangu ina nyimbo 7. Kwenye zile nyimbo 7 nimefanya video za nyimbo 6. Kwenye kila video, kwenye nyimbo 6 hizo, nyimbo 5 nime act na wanaume. I was hugging them and jumping on them. Ina maana pia ni mabwana zangu. No, it's just people. People talk and ujue huwezi kubishana na kila mtu. Kila mtu anatafutaga sababu ya kuongea kwenye kitu. Kwa sababu kama umenotice tangu video za kwanza zinatoka, mtu hawezi kukosa cha kuzungumza kwenye wakati huo. Ile litawachoma ni wimbo wa kimapenzi. Kama ilivyo kwa msanii yoyote yule akiimba na mwanamme, nyimbo ya kimapenzi zinakuwepo scene za kimapenzi. Hakuna chochote kinachoendelea.
Chapter closed.
Yeah, chapter closed. And I've said it so many times kiasi nishachoka.
Na swali linakuja, mpenzi wa Zuchu ni nani hasa?
Hata sina.
Yaani ni mtu wa aina gani? Yawezekana ni mtu wa aina gani?
Sina, sina.
Zuchu ana mpenzi, labda swali liko hivyo.
Hapana, sina, sina, sina mpenzi.
Yeah, na ukisikia ndoa unaizungumziaje? Ukisikia unasema ndoa, wewe ni star.
Kwa sasa hivi bado mapema sasa kuzungumzia masuala ya ndoa, bado sana.
Ukisikia tu neno ndoa labda unasema da, in future labda.
Inshallah, Mwenyezi Mungu akinijalia nitafurahi sana. Sana. Nitafurahi sana.
Na anatakiwa, unafikiri mtu huyu anatakiwa na factors koje, yani ukitaka kuwa na mume?
Fakta zangu anazijua Mwenyezi Mungu. Unajua wanasemaga wishes ni dua kwa namna nyingine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anajua mimi mwanaume nayempenda na ana imani kutokana na dua zangu basi atanipa mwanamume nayemtaka.
Ile nimesikia ukizungumza pia kuhusiana na kazi ambayo ilikuwa inazungumza sana Tekero. Sitaki sana kuzungumza hiyo kitu kwa sababu nimesikia ukizungumza na kuifafanua sana kuhusiana na Tanasha na wewe. Unafikiri why Tanasha alihisi kama, mimi swali langu sitaki kuzungumza kwamba ni copy and paste kwa sababu it's the same word as nakupenda Kiswahili, it's the same word as Unaposema I love you, it's the same word.
I love you.
Lakini mimi swali langu linakuja, nikawa najiuliza, wewe ni msanii, why unafikiri Tanasha aliona hii ni copy, Zuchu kafanya hivi, and then yani why, na reaction yako ilikuwaje?
Kwa kweli sijui, na reaction yangu pia nilishangaa tu, lakini it's all love. Unajua this is music, hii ni kazi ya kisanaa. Mwisho wa siku tuendelee tu kufanya kazi, tuendelee kusapotiana. Mwenyezi Mungu ana nafasi kwa kila mmoja wetu.
Mzee wa Mikito Nunu.